Hivi kukaa katika nyumba ya Bwana. Hawa ni wazazi lakini hawana ile, lakini walipewa neema ya kumzaa, ya kumleta duniani, lakini ile neema iko naye, wao hawajui the foundation of the ministry. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Yesu aliendelea kukua, akapendwa na Mungu na akapendwa na watu. Bwana asifiwe. You know the problem we have? Ni kwa sababu hasa hii hatusomi Biblia. Hallelujah. We need just only the miracle. But Jesus said, Mungu akasema tuhubiri neno, neno likakomboe watu na likaleta uzima na likaleta uhai. Haya yengine itakuja baadaye. Haleluya. Unajua kama sasa ningekuwa nimeanza unabii tangu nilianza hii, niseme he, ninaona kila kitu sasa. Hata nikikwambia kuna vitu vingi sana unapitia. Haleluya. Ungekuwa unaona sasa watu hata wanasimama kule, kanisa limejaa, maana wanagojea miracle, wanagojea unabii, lakini hawagojei unabii. Wakiambia kwamba wachane na dhambi, wanasema he, hiyo kanisa hatuendi, maana basi anasema tuachane na dhambi. Haleluya! Afadhali nikuambie wachane na dhambi, nibaki na watu tano waende mbinguni kuliko na watu 2,000 lakini waende wote jehanamu. Haleluya! Sasa wangekuwa wamejaa hapa, eh? Lakini Mungu anasema ukisoma maandiko, unabii na mahaya ingine yote yakuja baadaye, maana ushasomewa maandiko. Yesu anasema mimi sikuwezwa na shetani, ni kwa sababu nilijua maandiko. Anamwambia the Bible say, the Bible say, the Bible say. After 40 days ya mwisho anaambiwa si uteremke kule. Ingine anaambiwa si kama wewe ni mwana wa Mungu, si uamrishe hii mikate, hii mawe iwe mkate. Anamwambia maandiko inasema usimjaribu Mungu wako. Bwana asifiwe. Yaani Yesu alileta gharama katika ministry. Haleluya. Na baada kwa sababu Yesu angeenda akamwacha Petero na akamwambia nami sasa wakiuza na hawa watu wanasemaga nini? Wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema ni Elia, na wao wanasemaga ni nani? Petero akamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Akamwambia usiambie mtu. Bwana asifiwe. Kwa maana umejua nami kile nitaweka ndani ya maisha yako, nitaweka kanisa, nitajenga kanisa, mnara wa kanisa, na hata kifo hakitaweza kutikisa kile nimeweka ndani yako. Na kwanza maandiko inasema ya kwamba tumejengwa juu ya misingi isiyotikisika, na akaleta mfano ya kwamba nimewajenga juu ya misingi ya manabii na mitume. Haleluya. Ya. Unajua ni makosa sana leo nikuombee kesho, nikuombee kesho, na ninaombea shida moja. Ni pastor ako na shida au ni wewe uko na shida? Sio pastor, wewe ndio uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ya, maana Yesu akisema enough is enough, kusiwe tena pepo ingine, maana hiyo mlango wamefunga. Bwana asifiwe. Ya, tumejengwa katika misingi, na hapo ndiye kanisa ilitoka kule Israeli. Ukienda no, sio Israeli, kule nani anakaa Pope, huko ndiye kanisa ilianza St. Peter. St. Peter si iko Rome? Ya, hapo ndio walitoa kanisa la Yesu. Na ndiposa hapo waliita St. Peter kwa sababu Peter ndiye aliwekwa mzigo wa kanisa. Haleluya. Na kanisa sio mchezo, usicheza na kanisa. Kanisa iko na gharama. Bwana asifiwe. Kanisa iko na gharama, na ikiwa na gharama, kanisa likisimama, tunaambia Bwana ni asante. Ninajua siku moja, siku kama ya leo, maana hatutakuwa hapa, itakuwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mwangalie Hizi Sunday tumekuwa tukija. Haleluya. Tutaenda mahali siku moja unasema, hey, tunakumbuka mahali kanisa ilianza. Mama Dolini alituambia walianza kanisa na makaratasi juu. Haleluya. Na kanisa ilisimama. Bwana asifiwe. Hawakuangalia makaratasi, waliangalia ni kitu gani wanaenda kufanya pale. Haleluya. Hata mkutano tukienda, hakunaga nyumba, tunaweka pale, tunaweka vyombo. Tukianza watu wakisema nini inaendelea hapa? Hapa kuna crusade. Unaona mtu amekuja amesimama, anataka kusikiliza kile kinaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kanisa linaenda. Na saa ile tu mtaona tumefungua mlango. Nao tuandike now is church, tuondoe fellowship. Church. Utaona yale mambo itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ni mwanzo tu. Ni ati tusisite tumekaa nyumbani. Maana kwingine unaendaga unadharauliwa. Haleluya. Kuna kwingine utaenda na ukubalike. Lakini kuna wengine tunaenda tunadharauliwa. Maana unaona huyu mtu anaweza kuja kuhubiri aende na washirika. Haleluya. Lakini unaangalia unaona what is going on. Na ndiposa tulianza ushirika. Ndio ushirika utupeleke mbali. Bwana Yesu asifiwe. Watatupeleka kwa mikutano. Kule kwa mikutano naye kuna watu tutakuta pale. Na watu walete katika nyumba ya Bwana. Tuende mahali pengine, tuende mahali pengine, tuende mahali pengine. Naye Mungu wetu wa baraka akatubariki. Anaweza.